Kwa Kisukuma anaitwa majirungu na mapingu na kale ka kutembelea kale waganga wa kienyeji kale ka fimbo ka
Mm. Mm. Tuseme tu vifaa vya uganga. Mm.
nilipovivaa ndipo ikaanza hiyo hali
Mm. Na wale kwambia ukivaa hile ndio tatizo lako.
na hali hiyo ilinikuta nikiwa naoga, maana niambiwa ukiwa unaoga sasa ukaoga hii dawa ndo uvae.
Mm. Mm. Mm.
Nilipovaa tu hivi sijajua nani aliyenitoa kwenye uani, nani aliyenivalisha, nikapoteza fahamu, na hiyo tatizo likaanzia hapo, maana kwamba kawa kanacheza sana ndo kakaanzia hapo, umeona.
Mm. Mm.
Lakini wakati mwingine kipindi niko kwa mganga huyu mwingine huku ambaye ni watatu, na penyewe nilikwambia nilizimia, penyewe nilizimia tu kwa namna jinsi maana alikuwa na dawa ya kutumia tochi, maana kwamba ile tochi sijajua sijui na majini sijui na mapepo, akikumulika kwenye macho hivi, aliponimulika kwenye macho hivi sijui ndo yakakasirika yale mapepo yakaniangusha ghafla, ndo nikazimia.
Mm. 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 Mm.
Ila kwa kule nilizimia kwa sababu ya kucheza
Mm.
kale ka nanili, naona.
Mm.
Sasa nimekaa hapo, mwishowe yeye kabisa mganga huyo akaniambia kwamba bwana, unaweza ukarudi tu nyumbani, dawa nikupe ukaendelee na matibabu.
Mm.
Nikasema na huyu anaelekea kushindwa, kama ameniruhusu niendelee tena na matibabu nikiwa nyumbani.
Mm. Dalili zinaonyesha kashindwa.
Na wakati huwa ni heri sana ukiwa karibu na mganga wa kienyeji, maana yeye ndo anayejua, anafahamu, anaweza akabadilisha namna yoyote ile.
Mm.
Sasa wewe kama amekupa tu dawa ukaende kuishi nazo hizi, kuna kushindwa hizo dawa, sasa ukafanyaje?
Mm.
Akasema na huyu ameshindwa.
Mm.
Nikarudi nimekaa, lakini nikiwa natumia, umeona, nikiwa natumia.
Mm.
Baadaye nimefika kama siku 5 tu hivi niko nyumbani. Hiyo hali tena ikanikuta ile ya kuzimia. Kabidi sasa nyumbani wamechanganyikiwa hilo tatizo, kaangalia tena mganga mwingine. Umeona?
Ndio.
Walipoangalia mganga mwingine wakanipeleka huku, ilikuwa Didia. Kumbuka kama ilikuwa Didia, huyo ni mganga wa sita kama sikosei. Wakanipeleka Didia. Sasa waliponipeleka huko Didia, yeye akasema kwamba mimi
Mm.
kabla sijamtolea mtoe shilingi 100,000 na hajaanza matibabu.
Mm. Kwa kabla sijaanza hata matibabu. Mm.
Najua kuna waganga nao bwana wana ratiba za kwao, maana kwamba yani yeye ukifika tayari umeshachinjwa hata kama bado hujachinjika.
Mm. Mm. Mm.
Maana ukijileta mwenyewe 100,000 ndo anaanza kutibu, ndo anaanza, sio kwamba anakuponesha.
Mm. Ndio naanza.
Alafu tatizo likikaa vizuri 200,000 alivyokuwa anatuambia. Tena alianzia 400,000 akambembeleza mpaka 200,000, wakaitoa hiyo 100,000, nikaanza matibabu.
Mm. Mm.
Nilipoanza hayo matibabu, na yeye yule ndo alikuwa anajulikana sasa ni mganga maarufu kwa majini, na hatumii vitu vingine, hatumii vitu vya mizimu wala mganga tu wa kawaida, ila yeye alikuwa anatumia majini.
Mganga. Mm. Mm.
Na hata wakati mwingine ukiwa umelala unaweza ukasikia tu njuga zinalia chwa chwa, uone hata mtu anayetembea pale, amezindika kimajini sana.
Mm.
Umeona?
Maana mazingira tu huielewi. Shangaa kama kuna watu wanatembea
Yani pale yeye anatumia majini sana. Na mimi kwa sababu tatizo langu waganga wengi wanalisema ni la majini, kajua hapa ndo
tayari. Mm.
kwenye nanili. Lakini amefanya, kaniambia subiria, naondoka kidogo, ila nikuachie utakuwa unatumia hiki.
Mm.
Yeye alikuwa na dawa tu nyeupe, hana dawa za nyeusi wala nini, na dawa tu nyeupe, unakuwa unaoga unaichoma hiyo hiyo.
Mm. Mm.
Umeona?
Na ndawa moja.
Dawa moja tu hiyo, na anakuambia tu uwe msafi.
Mm. Mm.
Na kwamba unapoamka tu umepiga mswaki, unaoga na kuoga hapo kwenye asubuhi hiyo unakaa vizuri. Yaani usichafuke. Ukiona tu umechafuka kidogo wanakupelekea maji. Wana kwamba yani wewe ukae vizuri.
Uoge. Mm.
Na nakumbuka na mafuta anayabagua. Tulikuwa kuna mafuta ya siku hizi si hayatoki, haya ma Zanzibar.
Mm.
Ndio alikuwa anatumia sana hayo kujipaka kwa watu wake wote ambao wamekuja kwa ajili ya kupata msaada. Kuna Mazanzibar na hizi sabuni hizi ambazo kabisa ukijipaka tu hata kidogo, yani nakuwa unanukia vizuri.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo nimekaa hapo, nikamsubiria akarudi.
Alienda kama kwa muda wa siku ngapi pengine?
Alienda kama muda wa siku 3. Maana mpaka hata yule aliyekuwa ni maana nilikuwa natembea na baba.
Mm.
Mabraza wenyewe labda walikuwa wanakuja tu kunisalimia wanaondoka.
Mm.
Lakini kabisa ambaye aliyekuwa anahusika kabisa, aliyekuwa ameubeba msalaba wangu kwa ajili ya matibabu ya kiganga ni baba. Na huyo ndo nilikuwa nimempa hela ambayo nilikuwa nimeiandaa kwa ajili ya nini. Na tulipomlipa hiyo hela, alikaa siku moja, ile ya pili akaondoka ile safari yake, akasema siku 3 atakuwa amerudi.
Mm.
Amerudi sasa, akasema leo ndo tunafanya mchakato, jiandae. Sema sasa nijiandae mimi, wakati mimi najua kwanza ukiniambia leo tunayatoa ndo najisikia fresh.
Mm. Sasa jiandaa. Mm.
Sasa tumekaa wakati sasa usiku, yeye huwa kumbe anatoa usiku.
Mm.
Wakati sasa usiku, siku kabisa wa manane, sio unaanzia kwenye saa 6.
Mm.
Nilipofika tu saa 6 akaniita. Kaniita nje, ametandika shuka nyekundu. Naambia kaa hapa. Sasa nilipokaa, baadaye akanifunika hiyo shuka. Akawa sasa kuna kidude fulani, sijui ndo anakitumiaga kuongea na majini yake.
Mm.
Akaniwekea kwenye kichwa hivi.
Mm.
Akawa anaongea sasa lugha ambayo mimi hata siisikia, akiwa ananipiga piga hivi.
Mm.
Baadaye sasa nikahisi kama kuona giza. Na yani nimefumbua macho hivi ni kama sioni. Bado tu anaendelea kupiga piga hivi. Baadaye nikaona kawaida. Nilipoona kawaida akaniambia haya, unaweza ukaenda kulala.
Mm.
Nikatoka sasa nikaenda kulala. Asubuhi yake mimi nikamuuliza vipi tayari?
Mm.
Maana mimi lengo langu naona tu ninachelewa kwenda shuleni.
Nakuchelewesha. Mm.
Sasa akaniambia bado, akaniambia tayari.
Mm.
Lakini bado kuna sehemu ambako natakiwa nikatatue ili kusudi asije akarudi.
Mm.
Akasema haya, fanya mganga sasa. Wakati huo wakaondoka na baba wakaenda kutembea senta. Wameenda kutembea hivi na wamerudi kama usiku hivi.
Mm.
Maana ilikuwa karibu tu na senta pale ambapo mganga huyo anakaa. Wamerudi kama usiku hivi, wakaja akaniuliza huko nipo? Nipo. Nikawasalimia. Wakati huo na sasa najihisi kweli ni kama kupata nafuu hivi.
Mm.
Maana nguvu kwenye magoti hilo tatizo silioni tena, wala kupoteza fahamu.
Mm.
Nikaona kumbe hapa nitakuwa nimepona. Sasa siku ya kwamba anajiandaa, yani tuseme kwamba wote kwa ujumla, yeye mganga na mimi tunajiandaa kuagana kwamba nimepona,
Mm.
ndio ikaja tena hali ile ya kuzimia, kana kwamba kalianzia tu kupiga haka, baadaye nikapoteza fahamu, ikabidi nimelala chali.
Pale pale kwa mganga.
Wakaanza hili wanaloweza, hili linalowezekana. Ilikuwa asubuhi sasa, kwenye muda ya saa 2 tu nimemaliza kuoga vile vidawa ambavyo naogaga ili kukaa katika mazingira ya usafi usafi kama jinsi anavyotaka yeye.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa nimezimia saa 2.
Nikuja kuinuka saa 10 jioni naelekea saa 11. Sasa nimeinuka tu mimi nikasikiliza, nikamsikia baba anamuuliza, sio sasa tumemponesha sio nini? Unaona?
Ndio.
Sasa kwa kweli hawa anasema mimi kweli nilikuwa nimeyatoa. Sasa haya sijajua sasa. Labda tu mvumilie tena tufanye tena kwa mara nyingine. Sema haina shida. Na ule usiku sasa kanifanyia tena kama jinsi alivyokuwa ananifanyia, kumbe anayatoa kuna kitu fulani anakaweka kazito zito, ila sasa sijajua sijui kametengenezwaje, mimi hata sikuelewa. Kwanza kanakaa kwenye kanafunikwa hivi kitambaa sasa chekundu, huwezi ukajua ni kuna kitu gani humu, ila ukibonyeza kama kinanesa nesa hivi anakiweka hapa sasa, anaanza kuongea lugha anayoifahamu yeye. Umeona? Kaniwekea. Sasa kesho yake nikawa najihisi ni kama vile dalili vya mwanzo vimeshaanza kurudi kabisa. Sasa nikawa najiuliza maana kwanza nilisinzia saa ngapi? Kesho yake nikasinzia, yani kusinzia tu, maana kwamba nilikuwa nikisinzia mpaka niamshwe. Yani kama usiponiamsha naweza nikamaliza hata siku mbili hapo. Ila nimesinzia tu. Nilisinzia
Ukiwa umekaa umelala.
nimekaa tu, yani nimeshamaliza kabisa maandalizi yote. Nimeoga, nimefanyaje, ukakaa sasa hata kama kusikiliza ka redio kidogo na unajikuta ka usingizi kamekuja tu kama ka usingizi ka kawaida. Lakini kumbe sio ka kawaida. Maana unaposinzia kuna hali ya kutoka tena udenda mwingi sana mdomoni mpaka shati inalowana. Umeona? Ndio maana kitu ambacho sasa nasema usingizi huo sio wa kawaida. Nilisinzia mpaka kaja kuamshwa si saa ngapi. Na ikawa kama saa 2, nimesinzia kama saa 2, nilikuwa nasikiliza michezo. Na kuja kuamshwa karibia saa 6. Yaani viungo vyote vimechoka. Huu mkono nilikuwa nimeulalia nao, yaani hata kuunyosha hivi ni shida.
Na hapo umesinzia hata kuota ndoto, ulikuwa huoti ndoto yoyote ile.
Hamna kabisa. Hamna kabisa. Sasa ikawa tena naona kabisa ile hali tena ya mwanzo inaanza kurudi. Mara kakifika, mara ikiwa maana kuna dalili nyingine ilikuwa kwamba kama jinsi nilivyoanzia, asikuchekeshe mtu, akikuchekesha mtu tu tayari unazimia. Maana yani asikukasirishe mtu, asikuchekeshe mtu.
Hali ya kuzimia na kupata.
Na hiyo hali nikawa naiona tena. Mpaka sasa tumetoka hapo ni kama wamekasirishana baba na yule mganga. Sasa ulituambia hivi na hivi. Sasa mbona hatuoni matokeo? Sasa nyinyi msipokuwa na subira kweli hawezi mkaona. Subira tumalize miezi mingapi hapa? Bwana akasema bwana tutoke. Tumetoka karudi nyumbani. Unaona, nimefika nyumbani sasa tukiwa tunaangalia sasa ramani tena za kuelekea wapi. Na mtu mmoja akaniambia kuna kaganga tena huku Mwakanyala huku kametokea Iringa. Ni kabila sio kabila ya Kisukuma. Na kenyewe wanasema ni hatari tena, kako kwenye eneo la shangazi. Sasa huyo nantupa nyumba huyo. Na tuje tukaendea hako. Nimefika kwenye kale kaganga asubuhi yake, na yeye kana kifaa cha kuongea na si mizimu si majini si mapepo. Wakati kimaliza kuongea na mapepo au majini hayo, kanampigia kabisa tena mtu wa kawaida. Huyo mtu wa kawaida ndo anaanza kukaelezea shida ambayo inanisumbua mimi. Sasa nilikuwa sielewi connection ambazo zilikuwa zinafanyika pale, muunganiko gani. Ila sasa mimi kikubwa naangalia ni nini, uponyaji, si ndio?
Na wanapoongea wana matatizo yale ambayo unayo wewe.
Wanakutaja, yani yule jamaa linakutaja hata jina, wewe naona una mtu hapo fulani fulani, sema kabla hata hajamwambia.
Na hujamsimulia story kuhusu maisha yako.
Sijamsimulia sasa nimsimulie. Maana ukiwa unaenda kwa mganga usimsimulie, maana hata sasa atapata changamoto hata ya kuitatua. Utajuaje sasa huyo amekupatia?
Mm.
Maana si umekuwa umeshampa mwongozo. Apambanue mwenyewe, ndio naamini kabisa huyu ndo mganga kweli.
Mm.
Naona.
Na kupambana uko naweza, shida kutoa sasa.
Ehe. Sasa akaanza sasa kuniambia huyo ni fulani fulani, naona kijana hivi mrefu.
Mm. Mm.
Mpaka nikawa nashangaa huyu jamaa mbona kama
Ananiona, endelea.
ona.
Mm.
Sasa nimefika hapo na penyewe nikajisikia huru kweli, maana baadaye kanenda sasa kuniogesha kale kambibi,
Mm. Ilikuwa ni bibi.
nikambibi nikamama, yani kako kwenye makamo ya kati,
Mm. Ila ni mwanamke.
ka mwanamke.
Mm.
Sasa ile dawa hauruhusiwi kuigusisha kwenye kichwa. Ukigusisha kwenye kichwa unakufa. Ila kalikuwa kananiogesha. Kanianza kunanili sasa, yakawa yanatoka mavitu humu.
Hapo hapo wanakuogesha umevaa nguo au?
Umevaa nguo kwa mfano hii ya ndani hii singlet, alafu nashuka tu umejifunga humu.
Mm. Okay.
Kenyewe kanasema hata liloana ile lishuka haina shida, tutalianika.
Mm.
Unaona? Kawa kana kusugua humu, yanatoka mauvimbe fulani. Yani alikuwa anatoka mauvimbe, nikajua aka labda ndo kanaelekea kuyatoa mavitu ambayo yako humu.
Mm. Unajipa matumaini.
Nikajipa matumaini. Kweli nimeendelea kutumia dawa za kenyewe, na hiyo dawa ya kuoga saa 12 jioni. Unapotumia saa 12 unaoga, ila usigusishe kichwa.
Mm.
Hata kama umepewa, ukiambiwa usije ukagusisha kichwa, nikaingia kwenye gharama zingine, kananiambia hivyo. Maana ukigusisha kichwa lazima ufe ile dawa.
Mm.
Maana unapomaliza kuoga ndo kanakuja kanaanza kusugua sasa.
Mm.
Kanaanza kutoka yale mavitu. Natoka kabisa kama liuvimbe hivi limevimba vimba, yani liko ni amani kama si
Na ile dele usoni ulikuwa unapaka au usoni ulikuwa unafika
usoni usifikishe kwa yani kichwa.
kwa chini ya mabega kwa maana hiyo.
Mwisho humu yani usigusishe kichwa.
Mm.
Wala yani usijishika hata kwenye nanili. Ukimaliza kuoga mpaka unawe ndio unaruhusiwa sasa kujishika huko.
Mm.
Unaona? Na penyewe kwa subira nimeendelea kusubiria hapo, nikiwa naamini kabisa haka katakuwa kameniponesha.
Mm.
Maana na wakati sasa na maana mimi nilikuwa natoka nyumbani naenda kwa mganga, naenda kutibiwa narudi. Wakati mwingine naenda peke yangu narudi peke yangu na basikeli.
Mm.
Wakati sasa nikawa nakumbuka kipindi naanza nilikuwa siwezi hata kutembea, najua labda huyu atakuwa ameniponesha.
Mm.
Sasa kuna kipindi ni nakumbuka nikiwa nimetoka toka nyumbani na walikuwa wanafanya kazi pale mbugani. Nimeenda kama tu kuangalia angalia jinsi wanavyofanya, maana mimi nili mwaka huo sikulima wala kuvuna, sikushiriki sababu ya tatizo, yani nikwenda labda kuangalia.
Mm.
Sasa kipindi naenda kuangalia, kuna jamaa kalikuja kwetu kukaa tu nyumbani kwetu, unaona. Naenda kuangalia pale ambapo kalikuwa kanakatakata na ilikuwa kwenye maji, kalikuwa kanapanda, no, kanapanda na ilikuwa kwenye maji. Sasa kipindi naangalia hivyo, kakuta na kenyewe sasa kameenda tena kuangalia sehemu zingine kuzibaziba maji, na mimi nimefika tu kwenye maji. Nilipofika tu kwenye ile jaruba nikaanguka, na nilipoanguka chali, ukianguka chali maana kwamba huna uwezo wa kuinuka mpaka kuinuliwa, na maji sasa ni mengi, nikaanza kuyanywa.
Mm.
Bahati nzuri kuna mtu, kwa sababu ni ile mbuga iko karibu na njia, kuna mtu anapita akanikimbilia ghafla kuja kuniinua. Sasa nataka kupoteza ufahamu kabisa, yani kwenye maji.
Mm.
Sema mbona, mpaka akaanza kukauliza kale kajamaa, mbona mnamwacha mtu yuko dhaifu namna hii anatembea peke yake? Anasema hey, mimi hata sijui kwamba amekuja huku.
Na kwa kweli kilikuwa hakajui, maana niamua tu mimi niende nikatembelee nikiwa naangalia mwili wangu labda utakuwa umekaa vizuri.
Mm. Mm.
Sasa iliponitokea hiyo hali, maswali mengi sasa yakawa yamenijia kwamba hapa ninapona au ndo narudi huko huko.
Mm.
Nikarudi kumwambia bwana, mbona nilianguka tena, ila nirudishwa sasa. Wamekuwa na hofu sasa, hata nyumbani hawaniruhusu kutembea peke yangu kwa sababu wanaona ninaanguka anguka ovyo, maana naweza nikaanguka kwenye maji au nikaanguka kwenye kisima nikapoteza maisha. Kwa hiyo tukarudi naye baba akaniuliza, mbona tena alianguka, ilikuwaje? Ah, ngoja tuangalie sijui na nini. Akaangalia sema hivi na hivi, niwape dawa tena nyingine. Akatupa madawa mengi mengi sasa ya kuwa na kunywa, mengine naoga. Unaona.
Mm.
Baadaye nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani, huyu jamaa ule mganga mwingine yule ambaye nilipeleka tena kwa mkuu wake,
Mm.
ikawa amekuja kuniangalia. Wao wameshindwa na nani yake,
Mm. Na mkuu wake.
amekuja kunisalimia, ni kama kunisalimia ndio.
Mm.
Ananiambia vipi bwana, naendelea vizuri, lakini hivyo hivyo tunamshukuru Mungu sababu tuko
Mm.
mbona sasa uliacha ananiuliza sasa, mbona uliacha kule? Sasa nilikuwa sioni matokeo rafiki yangu. Sasa tutaendelea tu kwa wakati tunaangalia kama matokeo positive, sio negative.
Mm.
Umeona? Sasa akawa ananishawishi tena au ananiwekea zile dawa. Na mimi hizo dawa sasa zinanisumbua sana. Zile za kuwekewa kwenye pua, yani unawekewa kama ng'ombe, sio mtu kabisa. Yanakoroga kwenye chupa, anachanganywa humo humo tu. Yana unamiminiwa sasa kwenye pua.
Mm.
Hiyo hamna. Sasa hivi nikasema nina mganga mwingine sasa hivi. Unaona? Sasa amekuja kama leo.
Mm.
Kesho yake ndio nakumbuka, kesho yake kaelekea kwa mganga wangu yule tena. Kaenda kuoga, maana imefika kama muda wa ule wa saa 12 ya jioni, kaoga na haraka haraka ya kurudi, tukiwa wawili, ila tulikuwa na basikeli kila mmoja. Nimeendesha mimi kuja kufika tu pale kwenye uwanja wa Mwakanyala pale, hali ikawa ngumu, nikaanguka na ile basikeli. Nilipoanguka sasa, yule mwenzangu akawa ananiuliza sasa turudi kwa mganga. Baada ya kuja kupata sasa ufahamu, nikamwambia twende tu nyumbani. Ila sasa maswali mengi sasa kwamba hivi naelekea kupona hivi kweli au kabisa bado.
Mm.
Nimefika nyumbani, kitu kabisa ambacho nikalala. Nilipolala nikaota ndoto
Mm.
ambayo ile ndoto ilikuwa inanionyesha maadui ambao wanaonifuatilia,
Mm.
na
Ambao uliona ni kina nani sasa kati ya wale ambao walikuwa wanakuambia waganga?
niliona ni ndugu wa karibu.
Mm.
Niliona ni ndugu wa karibu kwenye ndoto. Sasa wale ndugu wa karibu, maana kwamba nilifika sehemu nikiwa natembea, kabidi nipandishe kwenye mlima.
Mm. Mm.
Pale kwenye mlima nikakutana na njia mbili.
Mm.
Sasa nikawa naongozwa kama na roho fulani, kaniambia ile njia nisiipitie, ile ya katikati kabisa ambayo iko vizuri, napita tu bila shaka hata ya kuanguka.
Mm.
Niambia nipite ile ambayo iko pembeni, ambayo ni njia tu ndogo, umeona, ya kuwa unatembea kunaangalia chini tena unataka kuanguka, unaanza kutambaa.
Mm. Mm.
Wakati huo nimetembea mpaka nikafika kileleni. Maana kwamba ukifika kileleni mambo yote sasa yanaonekana, kama kuna kulikuwepo na njia inaelekea wapi naiona kabisa na yenyewe huko.
Mm.
Ndio nikaona sasa wale ndugu na mtoto wake wamesimama.
Mm.
Nilipoangalia Sasa kuja kutoa tuso mara ya kwanza, niliporudisha mara ya pili nikaona wamebadilika kuwa nyoka kwenye ndoto, badilika kuwa nyoka.
Mm. Mm.
Ninavyoona kwenye ndoto wana hasira na mimi.
Mm.
Sasa nikashangaa mara nikaona upepo umevuma ghafla, nikasema nikaanza kusema sasa kulaumu Mungu kwamba Mungu wa ajabu, na ameruhusu upepo wakati nyoka kwenye upepo ndo zinatembea haraka.
Mm.
Nitafanyaje hapo? Bila kujali kwamba ule upepo kumbe ndo nilikuwa naandaliwa namna ya kutolewa kwenye ule mlima. Ziliponyanyuka zile nyoka